Tunawashukuru sana Exim. Asanteni sana. Narudia tena, asanteni sana. Nimefanya mara nyingi kuwapongeza sana uongozi wa afya mkoa wa Mwanza, kuwapongeza sana uongozi wa hospitali ya Sekou Toure. Katika miaka miwili iliyopita tumeona mabadiliko makubwa sana. Ari ya kufanya kazi imekuwa kubwa, utoaji huduma umeboreshwa sana. Na mimi sisemi haya kwa sababu ndio msimamizi wenu, hapana. Tunasikia wananchi wale wale waliokuwa wakituletea malalamiko wamepungua sana. Hiyo ni ishara kwamba kuna kazi kubwa inafanyika ya utoaji huduma kwa misingi ya uadilifu na uweledi unaotakiwa. Mimi niwaombe tuendelee kufanya kazi hivyo, kwa sababu kazi yenu ni ya wito sana, na mnachokifanya Mwenyezi Mungu vile vile anakiona. Na wagonjwa wanapopata nafuu, wewe uliyemgusa mgonjwa kwa namna yoyote ile, kuna thawabu unapata. Sisi tunazidi kuwaombea, lakini na sisi ambao tuna wajibu katika mamlaka hizi tutaendelea kuona jinsi gani tunaboresha zaidi mazingira ya kufanya kazi. Sekou Toure hakuna dawa inapotea sasa hivi, hakuna kifaa kinapotea sasa hivi. Sekou Toure, taarifa sahihi za sasa, milioni 230 kwa mwezi kutoka milioni 50. Kwa hiyo kusema ukweli, tumejengewa uwezo mkubwa sana.
Kwa jina naitwa Dr. Thomas Rutachunzibwa, ni mganga mkuu wa mkoa wa Mwanza. Nitumie fursa hii kuwashukuru sana wenzetu wa Exim Bank kwa hivi vitanda 40 na magodoro 40. Kwetu kama mkoa, lakini zaidi kama hospitali yetu ya Sekou Toure ni msaada mkubwa. Hatuna budi kuwashukuru kwa sababu wametoa kutoka kwenye kipato chao, na niseme wametoa sio kwamba tuliwaomba, basi wenyewe kwa wenyewe wamewiwa kwamba huku kunahitajika msaada na ikaona watupe huo msaada. Tunawashukuru sana. Tungeomba wafanyabiashara wengine, benki zingine ziwaige Exim ili ziweze kutoa kwa wahitaji kama wenyewe Exim walivyofanya. Kwa uwezo wa hospitali yetu ya Sekou Toure, tuna hospitali yetu na uwezo wa vitanda takriban 370, lakini bado mahitaji ni makubwa. Upanuzi unaendelea. Tunajenga wodi ya kina mama ya kisasa ambayo itahitaji vitanda, itahitaji vifaa vingine. Kwa hiyo tunazidi kuomba Exim na benki zingine na wafanyabiashara na watu binafsi pale inapowezekana wazidi kutupatia msaada, kwa sababu bado upanuzi unaoendelea tutahitaji kupata vifaa ikiwemo vitanda na magodoro na miundombinu na vifaa vingine vya tiba. Kwa hiyo bado hitaji ni kubwa, na ukilinganisha hadhi ya hospitali ya mkoa hasa katika eneo hili la kanda, bado hospitali yetu ya mkoa inahitaji kukua, inahitaji kuwezeshwa ili iweze kutoa huduma za kibingwa zaidi. Ikiwezekana yapo maeneo mengine ambayo tunaangalia sasa hivi, tunaendelea kuboresha mapato. Mapato yetu yanaongezeka. Tukiangalia tulikotoka huko nyuma, kwa mwezi tulikuwa tunakusanya wastani wa milioni 50 mpaka 60. Lakini baada ya kuimarisha mapato, kuzima mianya ambayo ilikuwa kuna sehemu ya kuvujavuja, tumeenda sasa hivi kwa mwezi tunaenda mpaka milioni 200. Sawa, mapato yanaongezeka, lakini mahitaji vile yanaongezeka. Kwa hiyo bado hiki kidogo tunachokipata na sisi kwa pato letu la ndani tutaendelea kufanya uboreshaji, lakini sisi kama serikali pekee yetu hatuwezi. Tutaendelea vile vile kuhitaji msaada kutoka nje na ndani ya nchi, ili kwa pamoja tuweze kutoa huduma ambazo ni kamilifu ndani ya hospitali yetu.
Mimi naomba uongozi wa hospitali tuone jinsi gani pale utaratibu unapoturuhusu tupate kiwango kidogo kwa ajili ya motisha ya watendakazi. Dr. RMO, mimi nakufahamu wewe, Huyu dokta mimi namfahamu, nimefanya naye kazi nikiwa mkuu wa mkoa wa Kagera, alikuwa daktari wangu wa mkoa. Namfahamu Dokta Bahati, namfahamu mimi nyewe nawafahamu. Naomba dokta mkae katika haya mafungu lile ambayo tunaruhusiwa kwa mujibu wa utaratibu, tuwape motisha watumishi wapate nafuu kwenye maisha. Kwa hiyo mimi nasema inawezekana tusipate kiwango cha kumaliza matatizo ya kila mtu. Kila mtu ana kipimo cha changamoto zinazomkabili. Hatuwezi kuahidiana hapa kwamba kila mtu changamoto zake zitaisha. Hapana. Lakini ninachosema uwekwe utaratibu mzuri wa kuweza, katibu wa afya ya hospitali, uweke taratibu mzuri wa kuweza kutoa motisha. Kuwe na motisha ya kila mtu standard, na kuwe na motisha za wale performers. Ila kila mtu aone faida ya kufanya kazi kwa bidii zaidi na kwa uadilifu zaidi. Kwa hiyo mimi nasema ongezeko hili litakuwa na maana zaidi kama watendakazi nao wataguswa. Tengenezeni utaratibu, timu ya management, pelekeni kwenye bodi, pitisheni, kama kuna changamoto tushirikisheni, tuone jinsi gani tutaweza kufanikisha hilo.
Kwa jina naitwa Stanley Kafu, ni mkuu wa kitengo cha masoko na mawasiliano na huduma kwa jamii pale Exim Bank Tanzania. Exim Bank ni benki ya Kitanzania. Hilo kwanza ni jambo muhimu sana na ambao tunajivunia sana. Ni benki yetu ya Kitanzania iliyoanzishwa mwaka 1997 na mwaka jana Agosti tukafikisha miaka 20, na katika kusherehekea miaka yetu 20 tukaamua kuisherehekea kwa njia tofauti ya kurudisha kwa jamii. Tukaanzisha kampeni itwayo miaka 20 ya kuijali jamii, ikiwa kama ni kutoa asante katika kusherehekea kwetu miaka hii 20, kwa sababu Exim Bank tunaamini tuna nafasi kubwa sana ya kuchochea mabadiliko chanya katika jamii zinazotuzunguka. Hizi jamii zetu ndo zimetuwezesha kufika tulipofika hapa, na ndio maana kurudisha kwa jamii au kitengo cha kurudisha kwa jamii ni kitengo muhimu sana kwetu Exim. Agosti mwaka jana tulipoanzisha kampeni yetu, tukakusaidiana na sekta ya afya, tukachagua hospitali 15 katika mikoa 13 nchini ambazo zinahitaji au zitakuwa na hitaji kubwa la vitanda, kama mojawapo ikiwa Sekou Toure. Haina hitaji kwa sasa, lakini ina hitaji kubwa kwa mipango yake ya baadaye, ambao tukazichagua hizi hospitali ambazo tukaanza kampeni yetu kwa kutoa vitanda na magodoro kwa kila mwezi. Tukaanza Dar es Salaam na hospitali ya Temeke, na leo hii tumefikisha hospitali yetu ya 10 na tunaendelea mpaka tufikishe hospitali 15 mpale tutakapomaliza maadhimisho yetu miezi miwili inayofuata. Na lengo letu ni kutoa vitanda na magodoro 500 kwa hospitali hizi kwa ujumla, hii kampeni yetu ya mwaka mmoja. Mpaka sasa hivi tumeshatoa vitanda na magodoro inakuwa 410 kwa siku ya leo. Na tunaamini ni kidogo, lakini vinasaidia sana katika jamii zetu. Tofauti na Sekou Toure, hospitali nyingine tumezoea watu kuona wanalala chini, wanalala wawili wawili. Hesabu ambazo si rasmi zilitolewa, walikuwa wanasema vitanda 7 Tanzania kuna wagonjwa 10,000. Unaona, hii inaonyesha ni jinsi gani kuna uhaba hivi vitanda. Hospitali mahitaji yanatofautiana, lakini Tanzania kiujumla hii haja ni kubwa sana. Na tunaamini hivi vitanda ambavyo tunachangia vitasaidia japo kidogo kusaidia kuondoa hii adha ya upungufu wa vitanda katika hospitali yetu.
Mimi ni mtaalamu wa chakula na lishe. Nakumbuka siku moja Dr. Subi akasema, "Mama, we ni daktari." Ndio nilikuwa namwambia mkuu wa mkoa hapa mwanangu kwamba na mimi ni daktari wa chakula na lishe. Na ndio maana niko karibu sana na hospitali hii. Sio hii tu, hata Bugando. Nimekuwa mjumbe pia wa School of Public Health kama mjumbe wa bodi. Kwa hiyo natoa shukurani zangu za dhati kwa Exim Bank kwa upendo wenu. Kuna mikoa mingi sana, lakini sisi umetuweka hiyo namba 9 amesema au 10?
10.
Namba 10. Kwa hiyo natoa shukurani zangu za dhati, na kama alivyosema mkuu wa mkoa kwamba asante nyingi zinasema karibuni tena mje mtusaidie. Na mimi nasema hivyo, na nawaomba tu wa madaktari, wauguzi, wafanyakazi wote hapa na mkuu wa mkoa pia na Exim Bank tuendelee kushirikiana ili hospitali yetu iwe moja nzuri kabisa, sio katika Tanzania, hata katika huko mlikotoka Exim Bank, katika nchi za jirani tuwe bora kuliko wenzetu huko waliko, kwa sababu ya ushirikiano mzuri na Exim Bank. Asanteni sana.
Asante. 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 Asante.
Haya matukio ni mazuri tu hapa tunaenda kufanya kazi. Asante sana.